Karibuni kutusikiliza. Chukua ambacho unaona kinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sifa zake mchungaji, mchungaji, leo ninakutajia tajia, kulinda lake hitaji, kondoo kuwatetea, asimama kama jaji,
Jaji, hofu akisimamia Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia,
simamia mia,
Kondoo huwaongoza ili
kondoo waongoza ongoza, ili wafike salama salama, kwenye nyasi ya walaza, wote wakiwa salama. Adui amcharaza charaza, kondoo wawe wazima wazima. Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia, ili wapate chakula chakula, ni yeye awashibisha shibisha, kila siku wanakula, hilo hakuna kubisha.
mchungaji mwema
Wakishiba wanalala lala, ulinzi akidumisha dumisha. Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia, mazuri huyaandaa andaa, ni mbele za maadui adui, wabaki wanakula wanaposhindwa adui. Kwake yeye tunang'aa, hatutamani adui adui. Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia. Kwake Yesu na salama salama, ulinzi wake imara imara, usihofu anasema, ukibanwa mwite mara. Kwake kuna salama salama, yeye ni ngome imara imara.
Kwake kuna
Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia. Yeye kwako ndiye mwema mwema, muamini Bwana Yesu Yesu, na tena ukimwamini kwake wapata uzima. Utaishi kwa amani amani, moyo ukiwa salama salama. Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia. Utaishi kwa amani amani, moyo ukiwa salama salama. Yesu mchungaji mwema, kulinda ni yake nia.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya shairi nzuri kabisa ambalo linasema Yesu ndiye mchungaji mwema. Basi naenda kuwakaribisha wale waigizo. Naomba tufanye haraka, wale waigizo fanya haraka tumalizie. Wale waigizo fanya haraka.
Hodi.
Karibu.
Asante. Shikamoni wazazi.
Marahaba.
Baba, naomba mali yangu nishakuwa.
Meleki mwanangu, wewe bado mdogo, unahitaji mali uende wapi?
Naam. Mimi nishakuwa mama, nimekuwa mtu mzima sasa hivi, nataka nipate mali zangu.
Meleki, wewe bado unahitaji malezi ya wazazi.
Ndiyo.
Unasikia mwanangu?
Hapana mama, nataka mali zangu.
Sawa, kama unataka chukua hizi hapa.
Asante baba.
Haya, uwe na safari njema.
Odi.
Karibu.
Shikamoni.
Marahaba.
Mama, nilikuwa nataka jambo ya kukuambia
Niambie mwanangu.
kwamba mimi sitodai mali yangu na nitakaa na nitawatumikia nyie na nitakaa chini ya mwongozo wenu.
Asante Yesu kwa kuwa mwanangu umetambua hilo.
Kabisa.
Asante.
Matamu.
Marafiki zangu, nyie hamjui tu, nimepata hela, nyie hamjui tu.
Karibu rafiki yangu.
Karibu sana. Mhudumu. Jamani, mhudumu unachelewesha muda. Wote za kutosha, mbona tupo wanne afu naleta tatu bwana. Fanya haraka. Eti marafiki zangu sasa chelewesha hapa.
Cheleweshe huyo waishe.
Lete. Mhudumu, sasa anza na hizi mbili kwanza, afu hizi mbili nyingine baadaye. Nyie mbona mmekaa kunyweni basi. Mhudumu, ongeza. Inatosha. Hebu tulia. Nyie mbona hela zangu zimeniishia?
Nini unasemaje?
Hela zimeisha.
Acha zako bwana. Agiza vinywaji.
Zimeisha.
Una pesa tajiri.
Unazo. Zimeisha, nisaidie.
Una za kutosha.
Bado unazo. Sina mimi, angalieni, zote zimeisha.
Unazingua bwana, una pesa za kutosha.
Nisaidieni mimi mwenzenu jamani. Sina mimi jamani, zimeisha.
Tuondokeni bwana, huyu ana lolote.
Basi tuachane naye tuondoke, hana hela huyu.
Jamani nisaidieni wenzangu jamani, msinikimbie.
Una hela.
Nimekosea.
Basi kwa heri.
Hapa inabidi niombe kazi kwa kweli. Hodi. Asante, nilikuwa naomba kazi.
Kazi? Umeona kibango cha kazi hapo nje?
Hapana, mimi naomba kazi.
Hapa hamna kazi. Nje hamna vibango, yani hamna kazi. Sitaki kufanya kazi wala nini.
Nisaidie mimi.
Wewe geuza.
Nisaidie.
Geuza, geuza, geuza.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante, nilikuwa naomba kazi.
Nataka kazi. Una hakika wa kazi?
Ndio.
Mbona kijana mdogo afu unataka kazi?
Mimi nataka kazi nipate hela.
Mbona unaonekana kabisa huna afya?
Naomba kazi mimi.
Unaomba kazi?
Ndio.
Sawa. Ila kazi hapa watumishi hapa hawana pa kulala. Wewe itabidi ulale nje. Umenisikia?
Sawa, nimekusikia.
Na kazi hapa ni ya kufuga nguruwe, unaweza?
Ndio, nitafanya.
Sawa.
Jamani, kulala nje hii jamani, ningebaki tu kwa babangu.
Wewe mtumishi, hebu nyanyuka.
Jamani, bado usiku hata Bado hata jua halijapambazuka.
Nyanyuka usiku nini? Nyanyuka. Nyanyuka.
Jamani, mbona mnanitesa?
Nyanyuka nimesema.
Nimenyanyuka basi, nimenyanyuka.
Simama. Wewe umekuja kulala, umekuja kufanya kazi?
Kufanya kazi.
Sasa kwa nini unalala?
Si bado usiku jamani.
Una hakika usiku?
Ndio.
Una hakika?
Ndio.
Una hakika ni usiku?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo umekuja kuomba kazi hapo? Haya, amka, nenda kalishe nguruwe sasa hivi. Nenda.
Nishukua kula. Jamani, hizi kazi mimi kweli.
Ni wanafunzi wangapi? Jamani mimi. Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza na mimi nabaki njaa. Nitaondoka na kwenda kwa baba yangu na kumwambia kwamba nimekosa mbele za mbingu na mbele zake, na nifanye kuwa mtumishi wake. Hodi.
Jamani, Abi amerudi.
Karibu. Amerudi. Karibu sana. Watumishi, andaeni karamu ya mwanangu. Kaa hapo kijana. Harakisheni bwana.
Baba, vipo vingi, asante sana yani.
Sawa, kula ushibe.
Yani nilikotoka huko baba yani. Moto kweli.
Nyie kuna nini? Nyie mbona siwaelewi? Semeni kuna nini?
Mdogo wako amerudi, alipotea kwa muda mrefu sana. Sasa amerudi nyumbani. Hivyo baba amesema
Tulia kwanza, maneno mengi. Mdogo wangu yupi? Ha. Yule ambaye alikuwa ameomba wazazi wangu mali.
Kwani ufurahii hilo? Hebu shangilia
Niachie bwana. Odi.
Karibu.
Baba. Abi.
Naam.
Ni wewe?
Ni mimi.
Ani baba umeandaa karamu, afu mimi nipo nje kule na kutumikia wewe, afu niachie.
Hapana, sikia mwanangu. Sasa sikia.
Bana, wewe baba hovyo bana.
Ujue
wewe baba, wewe baba tulia kwanza. Tulia. Mimi nilikwambia tangu mwanzo, mimi nitakusaidia kwenye kazi zako, yani mpaka kilimo chako kinaendelea vizuri. Wewe ni tajiri, alafu sasa hivi
mwanangu sikia.
Sikia.
Huyo alikuwa amepotea dhambini, sasa amerudi, inabidi tuishi naye vizuri.
Ameomba msamaha, amekubali kutubu. Msamehe.
Msamehe, umesikia?
Sawa. Abi.
Samani kaka, samani kaka.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana kwa kutuangalia. Igizo letu lilikuwa linahusu mwana mpotevu katika kitabu cha Luka. Aliomba mali kwa baba yake, aliona kwamba amekuwa anaweza kujitegemea. Lakini matokeo yake baada ya kupewa mali alienda kuzitumia ovyo na marafiki zake. Baada ya kumaliza mali zake zote, marafiki zake walimkimbia, akaenda kutafuta kazi. Matokeo yake akaanza kula chakula cha nguruwe. Aliona ni bora kurudi kwa baba yake kumwomba msamaha, na sasa hivi walisameheana na wanaishi kwa amani, wataendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini jamani, huyu sio mwana mpotevu, ni igizo tu.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kututazama. Amina.
Amina sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya igizo zuri kabisa ambalo ni somo ambalo tumejifunza mahali hapa kwa habari ya mwana mpotevu.
Kwa matendo yako makubwa
Wakati huu watoto wanaingia kwa ajili ya kutendo kubwa la kuweza kutegemeza watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wakati tunamsubiri mchungaji hapo dakika 2 ameshaenda kuitwa, basi naomba watoto wajipange nje, watoto wote watoke nje. Watoto wote tokeni nje kwa ajili ya kuingia kuja kutegemeza.
Mimi ni kinara, mimi ni kinara yo yo. Oh, mimi ni kinara, mimi ni kinara, mimi ni kinara yo. Oh, mimi ni kinara, mimi ni kinara, mimi ni kinara yo. Oh, mimi ni wa juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu sana eh. Mimi ni wa juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa juu sana eh. Oh, mimi ni kinara, mimi ni kinara, mimi ni kinara yo. Mimi ni kinara, eh, kinara, oh kinara. Yeah, mimi ni wa juu sana, mimi ni wa juu, mimi ni wa Unachezaga wapi?
Haya watoto, karibuni, karibuni watoto, tuingie ndani.
Tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono wa Bwana, tumeuona mkono, tumeuona.
Karibuni watoto, tuingie ndani.
Amenifuta machozi, amerejesha tabasamu yangu. Yale amefanya kwangu yapita fahamu zangu. Sisi tumeuona mkono, tumeuona mkono wa Bwana. Sisi ni mashahidi wa matendo makubwa ya Bwana. Tumeuona. Wapi vigelegele?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha kubwa. Mnaona jinsi ambavyo siku ya leo ya kilele chetu cha CWI jinsi ambavyo wamefurahi. CWI, chipukizi wa Injili. Ehe. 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 Amen. Hebu tuwashangilie watoto. Basi mbele yenu ni watoto wa kanisa hili. Tumekuwa na semina na siku ya leo ndio siku yetu ya kilele tunakwenda kuhitimisha, na lengo la wiki hili ni kutegemeza. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru wazazi na walezi wa kanisa hili kwa jinsi ambavyo mmewezesha watoto kuweza kufika mahali hapa kwa michango yenu, kwa kuwanunulia sare. Tunashukuru sana sana sana. Mungu awabariki. Naomba tuendelee na moyo huu kila mwaka tunapoitisha kwamba tuna jambo la watoto, basi tunahitaji kuweza kushiriki kwa namna hii. Pia kipekee watoto wameandaa sadaka ambayo wanakwenda kumtegemeza mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu, kiongozi. Kwa hiyo tunaomba Baba uweze kuja kupokea sadaka hii kutoka kwa watoto ambayo wameiandaa. Amen.
Raise your voice and shout. Come on. Are you ready to receive permanent blessings tonight?
Jamani, nashukuru sana. Bwana wabariki wazazi, Bwana wabariki sana watoto. Bwana wabariki vijana wa katikati, wakati, awabariki wote. Wabariki katika masomo yenu, maisha yenu. Mungu awabariki sana. Kweli nimeona kwamba mnachipuka na Bwana kwa sababu mnafanya vitu vya Bwana. Na leo mmeni surprise sana katika sifa na kuabudu. Vipawa hivi viendelee hata mtakapokuwa mnaendelea huko, lakini mkirudi likizo mnawasha moto tena, na huko mnaendelea kuwasha moto, na wale watakao kuwepo mazingira ya haya wanaendelea kuwasha moto. Naamini kwamba tutakutana tena na tena na tena. Wale ambao walioko mazingira ya hapa tutakuwa tunaendelea, lakini walioko mashule mengine, Bwana awape kufaulu, Bwana waangazie nuru ya uso wake, awapake mafuta kabisa na vipawa mbalimbali. Niombe. Mwaminifu, mwenye haki na mwenye nguvu, nashukuru sana kwa jinsi ambavyo wewe umekuwa mwema. Na Mungu wa Ibrahimu na Isaka, tazama watoto hawa, vijana hawa, kwaya zote, Mungu wa Israeli ukazidi kuwa pamoja nao, ukiwalinda na kuwapigania katika masomo yao na kwa vipawa mbalimbali. Wape kufaulu Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Tena Mungu wa Israeli ukafungue milango mahali ambapo palikuwa pajafunguliwa. Uweza wako upate kuthibitika na kudhihirika katika yote. Asante kwa ajili ya walezi, asante kwa ajili ya viongozi, asante kwa ajili ya walimu, asante kwa ajili ya idara hii ya watoto na wazazi wote. Libariki pia na kanisa, na katika jina la Yesu ukaweze kubariki hata majirani na kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine. Katika Yesu Kristo Bwana Mwokozi, amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaye mchungaji Rozi. Watoto wakasema hatuwezi kumwacha mama yetu. Pia tunahitaji pia mtumishi wa Mungu mchungaji Rozi, pia tunahitaji kumtegemeza. Karibu mama.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu, wazazi, walimu, watoto. Mungu awabariki sana. Awafikishe katika viwango vikubwa vya utumishi. Hapa wako wainjilisti, wako wachungaji, walimu. Mungu awabariki sana. Sina la kusema ndugu zangu, ninamshukuru Mungu sana sana. Nafikiri mchungaji amekwisha kuomba, labda na mimi niwaombee. Baba yetu wa mbinguni, ninalibariki jina lako takatifu, mfalme wa amani. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya huduma hii ambao watoto wameona vyema waweze kutegemeza mikono ya watumishi. Mungu mwaminifu, ukawainue ukawabariki walimu wao waliowaongoza Bwana katika tendo hili. Mungu wa rehema, kawabariki. Mungu wa majeshi, ukazidishe. Mungu wa mbinguni, kazi wanazozifanya zikabarikiwe, kila tendo wanalolifanya likabarikiwe kwa utumishi wako Mungu, kwa utukufu wako Bwana. Hata watoto hawa Bwana, ponya.